Barua ya Paulo kwa Filemoni. Mimi Paulo, mfungwa kwa ajili ya Kristo Yesu, na ndugu Timotheo, tunakuandikia wewe Filemoni, mfanyakazi mwenzetu, na kanisa linalokutana nyumbani kwako, wewe, dada Afia na askari mwenzetu Arkipo. Tunawatakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Kila wakati ninaposali na kukumbuka wewe Filemoni na kumshukuru Mungu, maana nasikia habari za imani yako kwa Bwana wetu Yesu na mapendo yako kwa watu wote wa Mungu. Naomba ili imani hiyo unayoishiriki pamoja nasi ikuwezeshe kuwa na ujuzi mkamilifu zaidi wa baraka zote tunazopata katika kuungana kwetu na Kristo. Ndugu, mapendo yako yameniletea furaha kubwa na kunipa moyo sana. Nawe umeichangamsha mioyo ya watu wa Mungu. Kwa sababu hiyo, ningeweza kwa uhodari kabisa, nikiwa ndugu yako katika Kristo, kukuamuru ufanye unachopaswa kufanya. Lakini kwa sababu ya upendo, ni afadhali zaidi nikuombe. Nafanya hivi ingawa mimi ni Paulo, balozi wa Kristo Yesu, na sasa pia mfungwa kwa ajili yake. Basi ninalo ombi moja kwako kuhusu mwanangu Onesimo, ambaye ni mwanangu katika Kristo, kwani nimekuwa baba yake nikiwa kifungoni. Ni Onesimo yule yule ambaye wakati mmoja alikuwa hakufai kitu, lakini sasa ananifaa mimi na wewe pia. Sasa namrudisha kwako, naye ni kama moyo wangu mimi mwenyewe. Ningependa akae nami hapa anisaidie badala yako wakati niwapo kifungoni kwa sababu ya habari njema. Lakini sitafanya chochote bila kibali chako. Sipendi kukulazimisha unisaidie, kwani wema wako unapaswa kutokana na hiari yako wewe mwenyewe na si kwa kulazimika. Labda Onesimo aliondoka kwako kwa kitambo tu, kusudi uweze tena kuwa naye daima. Na sasa yeye si mtumwa tu, ila ni bora zaidi ya mtumwa. Yeye ni ndugu yetu mpenzi na wa maana sana kwangu mimi, na kwako atakuwa wa maana zaidi kama mtumwa na kama ndugu katika Bwana. Basi ikiwa wanitambua mimi kuwa mwenzako, mpokee tena kama vile ungenipokea mimi mwenyewe. Kama alikuwa amekukosea kitu au alikuwa na deni lako, basi unidai mimi. Naandika jambo hili kwa mkono wangu mwenyewe. Mimi Paulo nitalipa. Tena sina haja ya kusema kwamba wewe unalo deni kwangu la nafsi yako. Haya basi, ndugu yangu, nifanyie jambo hilo kwa ajili ya jina la Bwana. Burudisha moyo wangu kama ndugu katika Kristo. Naandika nikitumaini kwamba utanikubalia ombi langu. Tena najua kwamba utafanya hata zaidi ya haya ninayokuomba. Pamoja na hayo, nitayarishie chumba changu, kwani natumaini kwamba kwa sala zenu Mungu atanijalia niwatembeleeni. Epafra, mfungwa mwenzangu kwa ajili ya Kristo Yesu, anakusalimu. Nao akina Marko, Aristarko, Dema na Luka, wafanyakazi wenzangu, wanakusalimu. Na watakieni ninyi nyote neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Barua ya Yuda. Mimi Yuda, mtumishi wa Yesu Kristo na nduguye Yakobo, nawaandikia ninyi mlioitwa na Mungu na ambao mnaishi katika upendo wa Mungu Baba na katika ulinzi wa Yesu Kristo. Nawatakieni huruma, amani na upendo kwa wingi. Ndugu wapenzi, wakati nimo katika jitihada ya kuwaandikieni juu ya ule wokovu tunaoshiriki sote, nimeona lazima ya kuwaandikieni na kuwahimizeni mwendelee kupigana kwa ajili ya imani ambayo Mungu amewajalia watu wake mara moja tu kwa wakati wote. Maana watu wasiomcha Mungu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Maandiko matakatifu yalikwisha bashiri tangu awali hukumu inayowangojea watu hao. Nataka kuwakumbusheni mambo fulani ambayo mmekwisha yajua.
Kumbukeni jinsi Bwana alivyowaokoa watu wa Israeli na kuwatoa katika nchi ya Misri. Lakini baadaye aliwaangamiza wale ambao hawakuamini, na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili. Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele, wahukumiwe siku ile kuu. Kumbukeni pia Sodoma na Gomora na miji ya kando kando yake. Wenyeji wake walifanya kama wale malaika, walifanya uzinzi na mambo yaliyo kinyume cha maumbile, wakapewa hukumu ya moto wa milele, iwe onyo kwa watu wote. Hivyo ndivyo pia walivyo watu hawa. Ndoto zao huwaongoza katika kuichafua miili yao wenyewe, huyadharau mamlaka ya Mungu na kuvitukana viumbe vitukufu vya huko juu. Hata Mikaeli malaika mkuu hakufanya hivyo. Katika ule ubishi kati yake na Ibilisi, walipobishana juu ya mwili wa Mose, Mikaeli hakuthubutu kumhukumu Ibilisi kwa matusi, ila alisema, Bwana mwenyewe na akukaripie. Lakini watu hawa hutukana chochote wasichokielewa. Mambo yale yale wanayoyajua kwa silika, kama vile wanyama wanavyoyajua, ndiyo yanayowaangamiza. Ole wao! Watu hao wamefuata mwenendo ule ule wa Kaini. Kwa ajili ya fedha wamejiingiza katika mkosi ule ule wa Balaamu. Wameasi kama Kora alivyoasi, na wameangamizwa kama yeye alivyoangamizwa. Kwa makelele yao yasiyo na adabu, watu hao ni kama madoa machafu katika mikutano yenu ya karamu ya Bwana. Hujipendelea wao wenyewe tu, na wako kama mawingu yanayopeperushwa huko na huko na upepo bila ya kuleta mvua. Wao ni kama miti isiyozaa matunda hata wakati wa majira yake. Ni sawa na miti iliyong'olewa na mizizi yake. Wamekufa kabisa. Watu hao ni kama mawimbi makali ya bahari, na matendo yao ya aibu yanaonekana dhahiri kama vile mapovu ya mawimbi. Wao ni kama nyota zinazotangatanga ambao Mungu amewawekea mahali pao milele katika giza kuu. Henoki, ambaye ni babu wa saba tangu Adamu, alibashiri hivi juu ya watu hawa: Sikilizeni, Bwana atakuja pamoja na maelfu ya malaika wake watakatifu kutoa hukumu juu ya binadamu wote, kuwahukumu wote kwa ajili ya matendo yao yote maovu waliyotenda na kwa ajili ya maneno yote mabaya ambayo watu waovu walimkashifu nayo. Watu hawa wananung'unika daima na kuwalaumu watu wengine, hufuata tamaa zao mbaya, hujigamba na kuwasifu watu wengine mno kusudi wafaulu katika mipango yao. Lakini ninyi wapenzi wangu, kumbukeni yale mliyoambiwa hapo awali na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Waliwaambieni, siku za mwisho zitakapofika, watatokea watu watakaowadhihaki ninyi, watu wafuatao tamaa zao mbaya. Hao ndiyo watu wanaosababisha mafarakano, watu wanaotawaliwa na tamaa zao za kidunia, watu wasio na Roho wa Mungu. Lakini ninyi wapenzi wangu, endeleeni kujijenga kikamilifu katika imani yenu takatifu. Salini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kubaki katika upendo wa Mungu, mkiwa mnamngojea Bwana wetu Yesu Kristo awapeni uzima wa milele kwa huruma yake. Muwe na huruma kwa watu walio na mashaka, waokoeni kwa kuwanyakua kutoka motoni, na kwa wengine muwe na huruma pamoja na hofu, lakini chukieni hata mavazi yao ambayo yamechafuliwa na tamaa zao mbaya. Kwake yeye awezaye kuwalinda msije mkaanguka na kuwaleta ninyi bila hatia mpaka mbele ya utukufu wake, kwake yeye aliye peke yake Mungu mkombozi wetu, uwe utukufu, ukuu, nguvu na mamlaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tangu zamani zote, sasa na milele. Amina.